FIDEA Tadei Komba, Katibu wa Baraza la Wanawake Mkoa wa Ubungo. Mimi nitazungumzia kipengele kinachoitwa kuhoji tume mahakamani. Matendo ya tume ya uchaguzi kuhojiwa mahakamani. Hii kitu lazima tufanye hivyo na tuifuatilie kwa makini sana sisi kama kina mama. Kuhakikisha na kuwajibisha tume isimamie misingi ya haki, usawa, utawala bora kwa mujibu wa sheria katika kuteua wasimamizi wa uchaguzi. Kwa sababu kama tunavyofahamu wasimamizi wa uchaguzi wengi wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo uchaguzi mara nyingi unakuwa sio wa haki. Kipengele namba 2 ni kubainisha mipaka na majimbo ya uchaguzi, kusimamia elimu ya uraia yenye kuzingatia misingi ya usawa wa kijinsia na demokrasia shirikishi, kusimamia zoezi lote la uchaguzi kabla na wakati wa uchaguzi, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura, kutoa ripoti yenye kuonyesha mafanikio, changamoto na mafunzo, ikibainisha masuala ya jinsia wakati wa mchakato mzima wa uchaguzi. Mara nyingi uchaguzi tunapokwenda kusimamia, kwa kweli kunakuwa na purukushani nyingi. Uchaguzi unakuwa umegubikwa na ombwe kubwa la udhalimu, kunakuwa hakuna uwazi, watu wanatishwa kwenda vituoni, wanaogopa. Kwa hiyo sasa tunaishinikiza tume iende ikasimamie hivi vitu pasipo kubagua chama hiki chama hiki. Nitakwenda na kipengele namba 2 kinachosema kama tume itakuwa na misingi hiyo, wanawake tunaidai. Mabadiliko ya ibara ya 74 kifungu 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kuhojiwa. Lakini hapa Tanzania sisi hatuna huo uwezo wa kuihoji tume. Uchaguzi unakwenda vibaya, lakini tunaenda kusimamia wapi? Kwa sababu tume yenyewe inakuwa imeshikiliwa na mtawala. Kwa hiyo sisi kama kina mama tunaidai hiyo tume iende ikasimamie haki ili iweze kuhojiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na matendo au maamuzi yake mahakamani. Tuipeleke tume mahakamani, kama imeenda ndivyo sivyo, twende tukadai haki yetu ya msingi kwa njia ya mapitio kwa kila hatua ya mzunguko wa uchaguzi. Kila inapofika hatua ya mchaguzi, kuanza kuchukua fomu, kuirudisha, kuirejesha, kwa sababu unafika mahala kama uchaguzi uliopita 2019 na 20, watu waliporudisha fomu walikuta ofisi zimefungwa. Unaenda kusemea wapi? Na anayefunga hivi vitu ni watawala wenyewe. Sisi wa vyama vya upinzani tutakuwa tunakosa sehemu ya kuisemea. Ndio maana tunaitaka tume hii iende kasimamie haki na usawa unavyotakiwa. Kwa kuwa tume ya uchaguzi inaweza kudhulumu ushindi na haki za wanawake, na tunaamini haki hupatikana katika mahakama zilizokuwa huru tu. Mahakama zingine zote zinashindwa. Hata kama wanaona kwamba hapa pana haki, mtu anastahili apewe, lakini kwa sababu amewekwa pale na mtawala anashindwa kutoa haki inayostahili. Kwa hiyo unakuta tunadhulumiwa, alafu anakuja wanaitangazia dunia kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Na haya matendo tunayaona kabisa yanafanyika waziwazi na watu wanaona, lakini nitaenda kuzungumzia wapi? Aidha, matendo ya tume kuhojiwa mahakamani itasaidia kuondoa tabia na mwenendo wa wasimamizi wa uchaguzi kuengua kiholela walioteuliwa na vyama vya siasa. Kwa kweli vyama vya siasa tunakuwa tunaenguliwa, mara unaambiwa hujui kuandika, mara unaambiwa hujui kusoma. Hivi ni kweli vyama vya upinzani wote hakuna mtu anayejua kusoma isipokuwa chama tawala tu ndio kina wagombea ambao wanajua kusoma? Hivi na kuingia katika akili? Kwa kweli tunaiambia tume huru, tunaitaka itende hivi vitu, ivitoe. Hatutaki kile kilichotokea kikarudia tena. Hatutaki kabisa. Yaani tunaipigania hii kwa haki na kwa gharama kubwa. Tuko tayari kuidai tume huru, tutaandamana kwa sababu hatuko tayari kuonewa. Unakuja unatuambia kabisa, unatupima kabisa, unaambia kwamba wagombea wa vyama vya upinzani wote hawajui kujaza fomu. Lakini tunashindwa, tunatokea wapi? Nani atakayetutetea? Tunaamini kwamba kukiwa na tume huru ya uchaguzi tutaenda kusaidiwa, tutaenda kupeleka malalamiko yetu ili tuweze kusaidiwa.